Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Shalom. Naam, karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Hapa tunakuwa tunadili na maswali ambayo ndugu zetu wanayoyauliza, na kwa namna hiyo basi tunataka tuweze kujua au tupate majibu yake na ni majibu ya namna gani. Kuna ndugu yetu mmoja aliuliza swali, yeye anaitwa Jennifer, yuko Arusha. Alisema ni kitu gani Mungu alikiumba halafu akajutia? Ni kitu gani Mungu alikiumba halafu akajutia? Hili swali limenifurahisha sana kwa sababu yeye ametaka tu kujua majuto ya Mungu ni ya namna gani na ni kitu gani ambacho Mungu amewahi kukijutia. Naomba nianze kulijibu hapa. Kitu pekee ambacho Mungu alikiumba na kinachoonekana ndani ya Biblia kukijutia ni binadamu. Sisi binadamu sisi ndio hawa binadamu Mungu aliwaumba, alafu ndani ya Biblia Mungu anaonekana kujuta kwa maamuzi aliyoyafanya. Lakini naomba nianze kuongea hapa kwa sababu kujuta sio kutubu. Maana kutubu ni kugeuka. Kuna watu wengi waga wanajuta alafu wanadhania kuwa wametubu. Mungu hajawahi kutubu. Mungu amewahi kujuta. Lakini hasa mbona hii Biblia kwani inatuchanganya? Kwa nini kuna mahali pengine inasema Mungu sio mwanadamu hata ajute? Yani kwa nini? Lakini tutaangalia, wewe usijali, kwa sababu kuna mambo ambayo tunakuwa ni maswali ambayo tunakuwa tunajiuliza, alafu tukiyakosea majibu tunarudi kule Kumbukumbu la Torati 28:28, eti yaliyo peupe ni ya kwetu na watoto wetu, yaliyo sirini ni ya Mungu mwenyewe. Nikwambie ukweli, Mungu ambaye hauwezi ukajua vizuri habari zake, huyo Mungu ni lazima uwe makini naye. Ndio maana hapa kwenye hii maswali na majibu, mimi hapa niko hapa kwa ajili ya kujibu maswali yanayotupa utata, kwa sababu kuna mambo mengi huwa tunaulizwa na ndugu zetu Waislamu tunashindwa kuyajibu, inaonekana kana kwamba tunaabudu Mungu ambaye hatumjui. Ndio maana kwa swali hili sasa mtu anakuja anaweza kasema, sasa kama Mungu wenu anajuta, huyo ni Mungu? Kwa sababu majuto ni ya mwanadamu. Lakini hapa tutaenda vizuri. Kwa hiyo kujuta sio kutubu, maana kutubu ni kugeuka na kuacha njia uliokuwa unaiendea. Kujuta ni kitu tofauti, ni kuumia roho kwa maamuzi uliyoyafanya alafu yamekuangusha, au kile ulichokuwa unakiamini alafu kimekuangusha. Kwa nini kuna nyakati katika Biblia ambapo inaonekana Mungu anaonekana kujutia matokeo fulani? Kwa nini? Ni kwa nini? Nataka nianze kujibu hapa vizuri. Kuna nyakati katika Biblia ambapo Mungu alijutia mambo. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba Mungu alijuta kuwaumba wanadamu baada ya kuona jinsi walivyokuwa ni wenye dhambi, na hivyo kumwongoza Mungu kuwaangamiza wanadamu wote katika gharika ya Nuhu. Mungu anayejua wakati ujao alipaswa kujua ni nini kitakachotokea na jinsi angehisi. Kama ni yani, nataka unielewe. Mungu anayejua wakati ujao angepaswa kujua kuwa ni nini kitakachotokea atakapomuumba mwanadamu, ni nini kitakachotokea. Kwa kuwa Biblia inaonyesha kwamba Mungu anajua mambo yote, yaani Mungu ni Mungu mjuzi wa yote. Swali la msingi mara nyingi huzushwa kuhusu uwezo wa Mungu kujua yote. Kwa nini kuna nyakati katika Biblia ambapo inaonekana Mungu hakujua ni nini kinachoenda kutokea na hata inaonekana kujutia matokeo fulani baada ya kutokea? Hebu sasa tuchunguze baadhi ya maeneo katika Biblia ambapo Mungu anaonekana kujutia au kusikitikia matokeo fulani, na tuchunguze jinsi hilo linavyoweza kupatana na ujuzi wa Mungu, kama Mungu ni mjuzi wa mambo yote. Naomba tuende pole pole ili unielewe. Kuna watu wanalalamika, unatoa maelezo marefu sana. Ukiwa ni mwanafunzi mbaya, nenda katafute maelezo mafupi. Ndio maana hauna majibu ya maswali ambayo watu wamekuwa wakiyauliza. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mungu anaona kwamba binadamu amekuwa mpotofu na alikuwa ameanguka katika uovu mkuu. Naomba nitasoma hapa. Mwanzo 6:5 mpaka 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6. Inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Ili ndio tumeanza hapa. Mwanzo 6:6 inasema kwamba Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni mwake.
Mfano kama huo unapatikana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 11. Mungu anaposema, najuta kwamba nimemtawaza Sauli kuwa mfalme, kwa maana amegeuka na kuacha kunifuata, wala hakuzishika amri zangu. Je, Mungu hakujua kwamba wanadamu wangekuwa wenye dhambi sana kabla ya kuwaumba wanadamu? Je, Mungu hakujua Sauli angefanya nini alipofanya au alipomteua Sauli kuwa mfalme? Swali hilo linakuja, Mungu hakujua? Maandiko hayo yanaweza kuwa yenye kutatanisha kwa sababu Biblia inakazia kwamba Mungu anajua mambo yote pamoja na kujua wakati ujao. Kwa mfano, Nabii Isaya anasisitiza. Nabii Isaya huyu anasisitiza kuwa Mungu ni mjuvi wa mambo yote yanayokuja. Isaya 41:21 mpaka 23. Biblia inasema hivi: haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Wayatangaze na kutujulisha yatakayokuwa, watuonyeshe mambo ya zamani ni mambo gani, tupate kuyatia moyoni, tukajue mwisho wake, au wamdhihirishe yatakayotokea baadaye. Tujulisheni yatakayokuwa baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu. Naam, tendeni mema au tendeni mabaya, ili tujipime tukaone pamoja. Hapa ni Mungu mwenyewe kupitia Nabii Isaya anaiambia miungu mingine watu walikuwa wanaiabudu, kwa hebu tujulisheni basi atakayokuwepo, ili tujue tuweze kujilinganisha nanyi. Ili mimi Mungu niweze kujilinganisha na ninyi. Kwa Mungu anasema hakuna anayefanana naye, na anasisitiza hili kwa kweli kwamba anajua tangu nyakati za kale kile ambacho bado kitatokea. Daudi anasema kwamba Mungu alijua kinachokuja mbeleni, kila neno ambalo Daudi angesema hata kabla hajalisema, na kwamba Mungu alijua ya mbeleni, matokeo ya kila moja ya siku za Daudi, kutokana na Zaburi ya 139 mstari wa 4 na Zaburi ya 14 mstari wa 16. No, hiyo hiyo Zaburi ya 139, unaruka unaenda mstari wa 14 mpaka wa 6. Mungu pia anaonyesha kujua kwake kabla. Kwa mfano, anamfunulia Abrahamu kwamba wazao wake wangekuwa watumwa katika nchi ya ugenini kwa miaka 400 kabla ya kufika katika nchi ambayo Mungu alikuwa ameahidi kwa Abraham, kutokana na Mwanzo 15:12 mpaka 16. Mtume Paulo anasema kwamba hakuna mtu anayeweza kumfundisha Mungu chochote na hakuna ambaye ni mshauri wa Mungu, kwa sababu Mungu anajua mambo yote. Hiyo ni kutokana na Warumi 11:33 mpaka 36. Warumi 11:33 mpaka 36. Hivyo hivyo Ayubu 21:22 inasisitiza kwamba hakuna mtu anayeweza kumfundisha Mungu jambo lolote. Kwa hivyo tunawezaje kupatanisha vifungu vya maandiko ambavyo vinasisitiza nguvu ya ujuzi wa Mungu na vitu vyote pamoja na yajayo na aina ya vifungu ambamo Mungu anaonekana kusikitika kwa kuwafanya wanadamu wenye dhambi, kama Mwanzo pale kwa sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza na Samueli wa kwanza 15 anapoonekana kumjutia Sauli. Nadhani ni muhimu tunapofasiri aya hizi tusifikirie kuwa hisia zetu za majuto ni sawa na yale ambayo Mungu anayapitia. Tunapofasiri aya hizi ni vyema tukajua kuwa hisia zetu sisi si sawa na yale ambayo Mungu yeye huwa anahisi. Hadithi hizi hazipaswi kuonekana kuwa zinapingana na mafundisho ya wazi ya maandiko juu ya kujua kitakachokuja mbele kwa Mungu Mwenyezi. Mungu hakujuta kuwafanya wanadamu au kujuta kumfanya Sauli kuwa mfalme, katika maana kwamba alifikiri alifanya kosa na hakuona yajayo mbeleni, labda kwamba yangetokea mbeleni yangetokea kwa namna gani. Kwa kuwa Mungu amejua kabla, angejua matokeo haya mapema. Hata hivyo Mungu aliyaruhusu yatendeke, hata hivyo ili kutimiza makusudi yake makuu. Historia ya ulimwengu na historia ya Israeli ingekuwa tofauti kama Mungu asingeyaruhusu haya matukio au matukio haya. Na Mungu anaweza, kwa yote tunayoyajua, amepata mambo mengi muhimu kwa kuruhusu matendo haya ya dhambi. Kwa mfano, kutoa somo kwa vizazi vijavyo. Sio kuwa hakujua, alijua vizuri sana kuhusu jinsi Mungu anavyohukumu dhambi kwa uzito au kuweka mazingira ya Yesu kuingia ulimwenguni katika hali ifaayo katika historia ya mwanadamu. Na ndio maana Mungu wakati anamuumba Adamu alijua kabisa Adamu atachemka. Ndio maana kwenye kikao alichokifanya Mungu wakafanya kikao kuwa Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wakafanya kikao kwa huyu mwanadamu sasa, maana tunajua atachemka, akichemka tutafanyaje? Ndio Yesu akasema akichemka Mimi nitaenda duniani niende nikamkomboe huyu mwanadamu. Kwa mpango uliandaliwa kabla Adamu hakuumbwa. Ndio maana tunasema Yesu Kristo hakufa miaka 2000 iliyopita. No, ingekuwa amechelewa sana. Alikufa hata kabla Adamu hajaumbwa. Yaani hiyo ndio nikwambie ukweli. Kwa hiyo miaka 2000 alikuwa anakuja kutimiza kile ambacho tayari kilikwisha fanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu aliyaruhusu haya yote ili kuandaa mpango na kutufundisha somo. Sio kwa Mungu wetu anajuta. Yani alikuwa hajui kinachokuja. Kama angekuwa hajui kinachoenda kutokea mbeleni, kulikuwa hakuna haja ya sisi kumwabudu Mungu wa namna hiyo. Na mimi siwezi kumwabudu Mungu wa namna hiyo, na ninaweza nikamdharau Mungu wa aina hiyo. Lakini Mungu wetu, Mungu Jehova, aliyajua yote. Alijua kila kitu, ila ni kutuonyesha mifano ya namna gani vizazi vijavyo viweze kujifunza. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu hakuwa na aina fulani ya majuto katika hali hizi. Hata ikiwa ni sawa na aina ya majuto ya kibinadamu, Mungu anachukia dhambi na bila shaka angependelea watu wanaohusika wasitende dhambi. Anatamani wangefanya maamuzi bora zaidi. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hakujua nini kitatokea na hakujumuisha matokeo haya katika mipango yake. Kwa mfano, Mungu alijua kwamba ndugu za Yusufu wangetenda dhambi kwa kumuuza Yusufu utumwani. Aliyajua yote hayo. Na bila shaka Mungu alichukizwa na ndugu hao na angependa wasimtendee Yusufu dhambi. Hata hivyo Mungu aliwaruhusu kutenda kwa njia hii, na mwishowe Yusufu anasema hasa kwamba Mungu aliruhusu ndugu zake kumfanyia uovu wao kwa sababu Mungu alikusudia kufikia matokeo mazuri kupitia uchaguzi wa dhambi za ndugu zake na Yusufu. Lakini kupitia ile dhambi waliomtenda Yusufu ilikuwa ni ukombozi kwa taifa zima la Israeli wakati ule wa njaa. Maana bila Yusufu kutangulia Misri na prosesi zote alizozipitia na mpaka kuja kuwa ni waziri mkuu, ndugu zake wale wote wangekufa njaa kule Israeli. Lakini ni Mungu aliruhusu. Mungu mwenyewe aliruhusu hilo. Na alijua kabisa hiki wanachomtendea Yusufu ni dhambi, lakini aliruhusu kwa sababu ndani ya ile dhambi kulikuwa na mpango wa Mungu wa ukombozi wa taifa hili la Israeli. Nafikiri unanielewa. Kwa hiyo kwa kweli Mungu wa kweli alisikitika kwa maana fulani kuhusu jinsi matukio hayo yalivyotokea. Aliona ni jambo la kuhuzunisha na kutatanisha jinsi Sauli alivyochagua kutenda kama mfalme na jinsi wanadamu wakati wa gharika walivyochagua kutenda, kama vile alivyopinga matendo ya dhambi ya ndugu za Yusufu. Lakini Mungu aliyajua matukio haya na kuruhusu matukio haya yawe sehemu ya historia ya mwanadamu ili Mungu atimize makusudi yake mema mwishoni. Kwa maoni ya wanadamu hatujui wakati ujao, na majuto yetu ni tofauti sana na ya Mungu. Tunagundua habari mpya tunapoenda. Lakini majuto ya Mungu hayafanani kabisa na ya kwetu. Haitokani na kujifunza habari mpya na kutamani angefanya jambo kwa njia tofauti. Inatokana na kutamani tungefanya mambo kwa njia tofauti na sio dhambi kwa sisi. Labda nielezee vizuri hapa. Naweza nikawa nimeeleza nimeenda haraka haraka hujanielewa. Sisi majuto yetu huaga ni majuto kwa ajili ya kujifunza jambo. Lakini majuto ya Mungu hayapo kwa ajili ya kujifunza jambo jipya. Okay, namaanisha nini nikisema hivi? Mimi kwa mfano, niko labda mtu akanifuata, akaniambia naomba unikopee pesa kwenye taasisi ya fedha, nikamkopea yule mtu labda milioni 10, nikampa na akasema nitarejesha kwa uaminifu. Alafu matokeo yake yule mtu akakimbia na zile fedha, mimi nikaanza kulipa lile deni. Manake ninakuwa nimejifunza kitu kipya. Hata aje mtu gani aseme nikopee, siwezi nikafanya huo mchezo, kwa sababu mimi nilikuwa sijui kinachoenda kutokea. Kwa maana kuwa majuto yetu sisi ya kibinadamu ni kwa ajili ya kutufundisha jambo jipya, tusirudie kutenda lile jambo. Lakini ni tofauti na Mungu anapojuta. Yeye hajuti ili ajifunze jambo jipya kwa sababu eti hajui kuwa kilichokuwa kinaenda kutokea. Kwa sababu kumbuke pia mwanadamu amepewa kuchagua, ile tunaita free will. Amepewa kuchagua, amepewa mapenzi ya kuchagua mwanadamu. Kwa katika mapenzi yake anaweza akachagua either afanye vizuri au akachagua afanye vibaya, amkosee Mungu. Kwa hata Sauli naye alikuwa amepewa free will, ilikuwa ni yeye mwenyewe aamue kwenda kwenye njia ya Mungu, aamue kutoka kwenye nini yani. Lakini sio kwamba Mungu hakujua. Mwanzo kabisa wakati wana wa Israeli wanadai kuwa tunaomba na sisi tuongozwe na mfalme, Mungu alimwambia Nabii Samuel, alimwambia hawa wanataka mfalme na mfalme huyu waambie atawatendea mambo mabaya sana. Mungu alijua, sio kuwa hakujua. Kwa sisi hatumwabudu Mungu anayejuta kama mwenye majuto kama wanadamu. Majuto ya Mungu ni tofauti na sisi.
Kwa katika hali hizi sasa ambazo mwandishi wa Biblia anaonekana kuelezea Mungu kuwa anajutia jambo fulani na inaonekana kana kwamba Mungu hakujua kitakachotokea, ni lugha inajulikana lugha kama anthropomorphic. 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 Hey, hey, hii lugha za watu hizi. Ni lugha inayojulikana kama anthropomorphic. Okay, anthropomorphic ni nini? Ni hali inayoeleza kuhusisha sifa za kibinadamu kwa vitu visivyo vya kibinadamu. Ili Mungu aongee na sisi, maana yake amehusisha sifa zisizo za yani sifa za kibinadamu kulinganisha na vitu visivyo vya kibinadamu. Kwa lugha ya anthropomorphic ni nini Kiyunani? Kwa hiyo naomba mnisamee tu. Lugha ya anthropomorphic inaelezea Mungu kwa kutumia maneno ya kibinadamu. Hutumiwa wakati mwingine katika Biblia. Kwa mfano, Mungu hana mikono halisi. Umeona ndivyo inavyoelezea, au puani. Unaona vile sema pua za Mungu zikatoa nini? Zikatoa moto au nini? Moshi ukatoka kwenye pua za Mungu. Ni hiyo lugha ambayo inajulikana anthropomorphic. Umeona? Kwa hiyo tunaelewa jinsi tunavyo, yani sisi tunaelewa jinsi tunavyojutia mambo, na kwa kuelezea Mungu anajutia matendo yake inaturuhusu kupata hisia ya Mungu anavyohisi kuhusu matendo haya ya dhambi, sisi tunavyomtenda Mungu dhambi. Nafikiri umenielewa ndugu yangu mpendwa unayenifuatilia. Yaani hiyo kuelezea hisia hizo, hii lugha ya anthropomorphic inaelezea yani vile ambavyo hisia zetu sisi kibinadamu zinavyokuwa, ni ili kuelezea ni jinsi gani Mungu huwa anahisi vile tunavyotenda dhambi. Nitakupa mfano mdogo katika hii lugha niliyoiongelea hapa. Nitakupa mfano kutokana na Nabii Hosea. Aliambiwa nenda kaoe mwanamke wa uzinifu, akaoe kahaba. Nabii wa Bwana anaenda kuoa kahaba, Nabii Hosea. Hosea akatoka akaenda kaoa yule kahaba. Asa yule kahaba anatuliaga, mke wa Hosea, mke wa nabii mheshimiwa Nabii Hosea, anatuliaga yule kahaba akiwa na mimba, lakini kama ana mimba yuko busy anaruka na mwanaume huyu na mwanaume yule na mwanaume yule. Hosea akarudi kwa Mungu, anamuuliza Mungu, hii ngoma mbona nzito sana? Mbona huyu mwanamke uliyeniambia ni muoe, mbona mimi naumia? Ndiyo Mungu akamwambia nabii wake, akamwambia, unaona unavyoumia huyu mwanamke akikuacha akaenda kuzini na wanaume wengine? Akasema ndiyo. Mungu akamwambia, kumbuka na mimi ndivyo ninavyoumia ninyi watu wangu mkiniacha mkaenda kuabudu miungu mingine. Hisia hiyo unayoipata hiyo ya mkeo vile anavyokuuma, ndivyo na mimi hisia ninavyoipata. Anthropomorphic language hiyo. Nafikiri unanipata vizuri hapo. Kwa Mungu inapoelezea Mungu anajuta, yani anataka kutuonyesha sisi matendo yetu. Ndio maana nikakwambia Mungu sio kwa kujua, aliruhusu yatokee ili baadaye aje aelezee hisia yake ya majuto kwa kutumia hiyo lugha kwa ajili ya kuonyesha hisia zake zile, si kama jinsi ambavyo wanadamu huwa tunahisi. Kwa kuna mlinganisho fulani kati ya hisia ya Mungu na majuto yetu wenyewe, ingawa hayafanani kikamilifu. Mungu hana kikomo katika maarifa na hana uwezo wa kujifunza jambo jipya, kwa sababu yeye anajua yote, lakini sisi ndio tunaojifunza jambo jipya. Kinyume chake, ubinadamu una kikomo na unahitaji kujifunza mambo mapya kila kunapoitwa leo, lakini sio Mungu. Kwa hiyo inakuwa iko namna hiyo. Na Mungu kama nilivyosema, anapomwamini mtu anategemea yule mtu atafanya kama alivyoaminiwa, kwa sababu Mungu amempa uhuru wa kuchagua, free will. Kama akishindwa, hapo ndipo sasa zinapokuja hisia za majuto, kama ilivyokuwa kwa Sauli au wakati wa Nuhu, mpaka ikampelekea Mungu kujuta, kwa sababu Mungu ametupa sisi free will kuchagua. Kwenye Biblia anasema nimeweka njia mbili mbele yako, kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Alafu Mungu mwenyewe anasema lakini mimi ninakushauri uchague njia ya uzima, achana na ile ya mauti, kwa sababu mbele yako Mungu amekuwekea na amekupa free will ya kuchagua. Ukiamua kumtenda dhambi is up to you, ukiamua kumfuata ni wewe. Ndiyo maana lakini hapa alikuwa anaonyesha kutumia lugha hii anthropomorphic, kutumia lugha hiyo kuonyesha matendo. Maana tumesema anthropomorphic ni nini? Ni hali inayoeleza au kuhusisha hisia za kibinadamu kwa vitu visivyo vya kibinadamu. Yaani Mungu anaelezea vile aone vile tunavyojutaga sisi na kuhisi, ndivyo naye anaelezea vile, lakini yeye sio kuwa na jambo jipya.
La kujifunza, kwa sababu majuto yetu sisi yanatufundisha jambo jipya, yanatufunza jambo jipya kama nilivyotoa mifano. Nikushukuru sana ndugu yangu, hatumwabudu Mungu anayejuta. Hapana, ni lugha tu anatumia pale kuwa ni kwa namna gani na aliyaruhusu yatokee ili kuleta ukombozi wake mkamilifu. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante sana. Kwa majina yangu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu.